Hebu andika bidii katika Bwana. Asubuhi ya leo nataka kwa muda mfupi huu tuende mbele za Bwana tukatafakari bidii zetu katika Bwana. Inawezekana tuna bidii katika mambo mengi, lakini asubuhi ya leo tukaangalie bidii katika Bwana. Na katika somo hili, kwa sababu ya muda, tutaangalia maana ya neno bidii na dhana nzima ya bidii. Na vile vile tutaangalia bidii katika Bwana ni nini, tunaweza tukaonyesha bidii wapi, na mwisho tutaangalia matokeo ya bidii kwa Mungu, matokeo ya bidii kwa Mungu. Lakini kwa sababu ni asubuhi, tutaangalia tu dhana ya bidii na mwisho tutapitia chache kabisa matokeo ya bidii. Na kwa sababu wiki inayokuja tuna muda mrefu wa maneno yatakuwa ni mengi, tutakuwa tunapata nafasi tunajifunza, maana Jumapili tunaanza maombi, kwa hiyo uwe na amani. Jumatatu kesho tunaanza maombi, uwe na amani, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bidii ni juhudi ya kufanya jambo, ni juhudi ya kufanya jambo fulani. Na juhudi hii, ili bidii iwe vizuri, inaambatana na maarifa. Ukionyesha bidii ambayo haina maarifa, inawezekana unafanya kazi bure. Maarifa yatasaidia bidii yako iweze kuleta matokeo sahihi. Narudia, bidii ni juhudi ya kufanya jambo fulani, lakini inaambatana na maarifa. Ukifanya bidii bila maarifa, unaweza kupata matokeo yasiyo sahihi. Lakini ukionyesha bidii na maarifa, matokeo yake ni nini? Ni sahihi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaonyesha bidii lakini hana maarifa juu ya kile kitu, kitakachotokea bidii yake ni bure. Haleluya. Nimeeleweka hapo eh? Bidii ya mtu haijawahi kumwangusha mtu. Yaani bidii ya mtu na ikiambatana na maarifa haijawahi kumwangusha mtu. Bidii iwe kiroho iwe kimwili. Hebu angalia wale matajiri, unaona matajiri hao watu wenye fedha, mida mingine tukiwaona tunaona kama wana fedha. Mtu akikwambia ufuatilie maisha yake tu yeye anavyoishi, uyaishi, utasema kama na utajiri huwa siwezi. Kuna watu wanalala masaa 4 tu wameshaamka kwa sababu ya bidii ya kile anachokifanya. Matunda yanaweza kuchelewa, matunda ya bidii yanaweza kuchelewa kuonekana haraka, ila mtu mwenye bidii lazima atavuna matunda ya bidii yake. Haijalishi itachukua muda gani, lakini kama bidii imo. Unajua kuna bidii na bidii ni tofauti na kufanya kitu kwa mazoea. Nipate? Yaani kuna ile kufanya kwa mazoea, tunazungumzia bidii. Bidii unaweka kila kitu, nguvu, kila kitu kinakuwa kiko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma mstari wote unaosimamia Methali 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kupenda ni kitu kingine na bidii ni kitu kingine. Kwa hiyo hata kama utampenda, lakini hakuanza na bidii, alianza kwanza kupenda. Hivyo basi naomba uelewe, kupenda ni bidii, ni matokeo ya kupenda. Yaani bila upendo wa jambo fulani huwezi kuonyesha bidii. Sikiliza, hata kama una biashara unayoifanya, sharti la kwanza ili ile biashara iendelee ni lazima uipende. Usipoipenda hutaonyesha bidii. Usipoipenda utachoka. Hakuna bidii. Mfano, umesema wewe unapenda kutoa mfano, umesema umeangalia pale mtaani kwako umeona nyumba kama 10 hivi. Zile nyumba 10 zina watoto, lakini ule mtaa wa watu 10 hakuna anayetengeneza mandazi, na wale watoto wanalilia mandazi. Ukasema sasa nataka nitengeneze mandazi kwa ajili ya hizi nyumba 10. Ukishasema natengeneza mandazi ya hizo nyumba 10, lazima ujue ndani ya mandazi utapata nini. Kama hutajua unapata nini, hutaipenda kazi, utaiacha. Kwa ukisema ndani ya mandazi haya nataka niuze kwenye mtaji wangu, ninachokitaka nataka nijenge nyumba. Sikiliza, mtu anayetengeneza mandazi haamki saa 12, anaamka saa 11. Sasa ikifika wakati ile saa 11 upo unakaanga yale mandazi, inatakiwa unapoangalia kwenye ile sufuria au karai unaokaangia mandazi, hutakiwi kuona mafuta na mandazi, unatakiwa uone ile nyumba unayotaka kununua kutoka kwenye mandazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimeeleweka no? Yaani ndio maana kila siku watu wengi anaanzisha biashara, leo ameacha, kesho hii ameacha, anaonaga kile alichokianzisha. Yaani ukiwa ni mandazi unaona mandazi. Sikiliza, kama ukiangalia kwenye sufuria unaona mandazi, unaanza kukata tamaa na upendo hautakuwepo, kwa sababu utaanza kuona na mafuta yanakusumbua. Lakini ukitazama kwenye sufuria unaiona nyumba, unaona nguvu zinakuja, kesho unaendelea kuamka, unaongeza, hautachoka. Na unapokuwa huko pale unauza, wakati wenzako wamepanga mandazi sokoni, wanayaona mandazi, wewe kwenye chombo chako unaiona nyumba. Kwenye chombo chako unaona nini? Unaona nyumba. Na ukishaiona nyumba, sikiliza, unajua nini kinachotokea? Unapopata ile faida utaitumia kwa heshima, kwa sababu ile faida ndio nyumba yenyewe. Hebu pigie makofi Bwana. Sasa kama una duka, una maji ya uhai ndani, unaona maji ya uhai, duka utafunga. Haleluya. Ni ya kuchekesha, lakini lazima bidii iwe na kitu inachosimamia. Bila upendo hakuna bidii. Bidii ni matokeo ya nini? Ya upendo. Na ndio maana nitoe mfano tu kwa maisha ya kawaida. Nimesema natoa tu zana na nini, sitachukua muda. Nitoe maisha ya kawaida. Wangapi walishaoa? Wanyoshe mikono. Tuliooa, tunyoshe mikono. Tuoa na kuolewa basi tufanye hivi. Na wengine hawanyoshe. Haya, sasa ambao bado mtasikiliza tu, tunawapa story. Baadaye tutawasaidia story. Unakumbuka enzi za uchumba eh? Enzi za uchumba, mwenzio akikwambia hana hela ya kula, ukiwa na shilingi 2000 utamtumia yeye ale, wewe ulale bila. Umeelewa? Lakini ni lazima ukiwa na simu haina vocha, lazima utaenda dukani kukopa. Yaani lazima ukope vocha ili mradi tu jioni muwasiliane. Unajua ni kwa nini? Upendo ulionao unaonyesha ile bidii ya kuanza kufanya kwa vitendo. Kwa ile bidii ndio inayokufanya wewe uweze kuacha kula, yeye afanye nini? Ale. Bila ule upendo, sasa bwana sina hela ya kula, Mungu akubariki, usiku mwema. Mungu ataku tukoje? Kwa hiyo ukiangalia ile bidii inakuja, na ndio maana baada ya kuoa mmetoka honeymoon. Ukitoka honeymoon mnayaona maisha kama haya yalichelewa. Haya maisha tulichelewa wapi? Mbona hivi nilikuwa wapi? Maana ukifika tu nyumbani viatu umevuliwa, maji yako bafuni, unapelekwa unaenda kwa nini? Unaenda kuoga. Yaani unaiona dunia ni nyingine, lakini subiri kadri wakati unavyozidi kwenda. Kuna wakati utafika ukiyakuta maji, ukikuta maji hayajachemshwa, utaambiwa subiri, hapo bado neema ya bidii inaonekana. Lakini kuna wakati ukifika utaambiwa maji bado na yako pale, utaanza kubeba mwenyewe kupeleka bafuni. Ikifika wakati ambapo unabeba mwenyewe kwenda bafuni, ni kwamba huyu mama ile upendo si kwamba umeisha, lakini ule upendo umefika sehemu ambapo hataki kuuzilisha kwa kutenda ili aionyeshe ile bidii aliyokuwa anaifanya mwanzo ule. Na ndio maana baada ya kupatikana mtoto, kama mlikuwa mnachati mchana, unapigiwa simu, naendeleaje baba? Atapigiwa binti wa nyumbani, mama wewe Ni mzima. Baba utasubiri sana, utapigiwa simu. Umehamia wapi? Kwa mtoto wa mama. Kama ulikuwa unapeleka maji ya kuoga, leo mpone, mrudi huko. Wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Mrudi wapi? Tulivyo. Umesikia eh? Ukiona hili imeisha, ukumbuke bidii ya kuwajibika kwa mumeo imefanya nini? Imepungua. Ni kwa sababu gani? Na upendo sio kama. Natoa tu mfano, tusome kitabu cha Mwanzo. Tuangalie Mwanzo 29. Mwanzo 29, kwanza tusome mstari wa 20 mpaka 22, baadaye tutasoma 26 mpaka 29.
Sura ya 29 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikiwa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Mstari wa 24. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu, naye kwa utumishi utakaomtumikia miaka 7 mingine.
Amen. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ona Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mjomba wake Labani, ukumbuke Yakobo wakati anaenda kwa mjomba wake alikuwa amefanya utapeli kule, si ndio? Alipomaliza kufanya ule utapeli, akaenda akakutana na mjomba wake ambaye ni tapeli kweli kweli, si ndio eh? Sasa mjomba wake anajua kabisa Yakobo masharti atakayompa hata yawezi. Na ndio maana akamwambia watoto watakaozaliwa wawe wa nini? Si ndio eh? Mnajua kama ng'ombe wale wenye mabaka mabaka, si ndio? Sasa wewe piga mahesabu watapatikanaje? Wewe ni mchungaji tu unachunga, unasubiri ng'ombe huyo apatikane. Lakini sasa Yakobo naye akawa tapeli kuliko hata mbele mjomba wake. Akaenda akatengeneza namna sasa watakavyofanya nini? Watakavyopatikana. Mjomba wake akashangaa, kila kinachozaliwa kwenye ile mifugo ni wa nani? Ni wa Yakobo. Na hakuna wakati ambao mifugo ya mjomba wake ilikuwa ni mingi na alifanya kazi kwa bidii. Lakini Biblia inasema hivi, mstari wa 20, pale 20 anasema hivi, Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Akatumika miaka 7, lakini machoni pake ikawa siku chache kwa vile alivyompenda. Kwa hiyo ule upendo ndio uliomsukuma kuonyesha bidii kwa Yakobo kufanya miaka 7. Akatumika miaka 7. Hebu piga mahesabu kijana, umeenda kutoa mahali. Ukifika kule kutoa mahali, ukweli wanakwambia hebu sasa sikiliza, tumika miaka 7 kwa hiki na hili na hili, umsubiri. Utasubiri? Vijana wale utasubiri? Miaka 7 unasubiria. Lakini Yakobo hakuishia hapo. Ilipomalizika hiyo miaka 7, anasubiri aletewe mke. Alipoletewa mke, ile asubuhi anaamka. Unajua mjomba wake naye alikuwa ni mjanja, akajua huyu Yakobo ametumika miaka 7 na ndani yake kichwani mwake anamuwaza Raheli. Kwa hiyo nina uhakika nikimpeleka jioni jioni usiku Na jinsi alivyotumika kwa ajili yake, hata muda wa kumchungulia wala wa kumwangalia, yeye ataendelea tu na kile anachokihitaji. Ilipofika, na ndivyo ilivyotokea kwa Yakobo. Ila usiku, haijalishi kwamba kulikuwa na giza, alitafuta, hakuweza hata kupata namna ya kumwangalia huyu ni nani. Anakuja kukumbuka asubuhi alivyomwangalia, anasema kumbe sio nani, sio Raheli, nimepewa nani? Lea. Haleluya. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Ndio maana ukiwa unafungisha ndoa unaangalia kabla pale ili usipewe Lea badala nani? Ya Raheli. Haleluya. Haleluya. Lakini alipogundua akamwambia mchumba, kwa nini imekuwa hivi? Alipomwambia akamwambia, hapana, ukitumika miaka mingine 7 nitakupa. Sikiliza, Yakobo hakuangalia moyoni mwake, yeye alimwaza Raheli wake, moyoni mwake alimweka Raheli. Akamwambia mchumba, ni lazima nimpate Raheli. Akatumika miaka mingine 7 ili aweze kumpata Raheli. Ukijumlisha inakuwa ni miaka 14. Alitembea, alikimbia huko porini, anakimbia nyuma ya mifugo ya ng'ombe miaka 14 ili tu aweze kumpata Raheli wake. Sikiliza, bidii katika Bwana. Ukishampenda Bwana hauna hesabu ya kuwaza jambo lingine. Inapofika wakati wa kufanya, unafanya bila kuhesabu. Haleluya, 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 haleluya. Tunamaanisha nini? Ukisoma Marko 30, Marko 12:30, Biblia inasema sasa hivyo ndio anapozungumza. Anapozungumza Mungu, Biblia inaposema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, anamaanisha kwenye hii Marko 12 mstari wa ngapi? Wa 30. Unasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Sasa ili uwe rafiki wa Mungu, uwe rafiki wa Mungu, uonekane unamtafuta kwa bidii, ni pale tu anaposema nawapenda wale wanipendao, ni wale kokote wanakokaa roho yao wote inamtafakari Bwana, ni wale kokote anakotembea moyo wake wote uko kwa Bwana, ni wale ambapo wanakaa wako ofisini akili yao iko kwa Bwana, ni wale ambao ukifika ni wakati wa kufanya wanatumia nguvu zao kuifanya kazi ya Bwana. Hao ndio wanaosema ni wale wapendao kwa nguvu zao zote. Lakini tafakari moyo wako kwa sasa unawaza nini? Upendo uko wapi? Je, ule upendo ambao wa mara ya kwanza wakati unampokea Yesu ulikuwa uko tayari hata kulala kanisani, hata kama wazazi wangesema, hata kama ungechekwa, hata kama ingekuwaje, ulikuwa uko tayari, ulikuwa uko tayari hata kufa. Je, ule upendo bado upo? Bado una uwezo wa kusema unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, akili yako inapokaa unamtafakari ni nani? Nguvu zako je, unamtumikia nani? Ndio maana nasema bidii katika Bwana, sharti lake la kwanza ili uonyeshe bidii kwa Mungu ni lazima umpende kwa moyo wako wote, ni lazima umpende kwa roho yako yote, ni lazima akili yako unakotembea itembee na mtafakari yeye, unapokaa umtafakari yeye, unapokuwa sehemu yoyote umtafakari yeye. Ndipo Bwana anasema nawapenda wanipendao, na ukimpenda kwa hali hiyo, ndio maana anasema wanitafutao wataniona. Sikiliza, kama unamtafuta moyo wako haupo kwake, roho yako haipo kwake, akili yako haiko kwake, na nguvu zako haziko kwake. Sikiliza, utamwona yeye, utamwona mwingine, sio yeye. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, ni lazima upendo wa Mungu ukirudi ndani yako, hata kama ikija ni swala la matoleo, utasema kila siku tunatoa, utasema kila siku tunatoa, utasema ni wakati wa kutoa, kwa sababu moyo wako uko kwa Bwana. Hebu mshangilie Bwana, mpigie makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema mengine nitaruka. Haleluya.
Bidii, naomba nisiende bidii inaonekana wapi, kwa sehemu nyingi vipo vipengele vingi, lakini ngoja niruke niende tu kwa kumaliza, sababu wakati wetu umeisha. Niende kwenye matokeo ya bidii. Tunapoweza kuonyesha bidii, zipo sehemu nyingi, tunaweza kuonyesha bidii kwenye maombi, katika agano la Mungu. Lazima kuishi katika agano la Mungu, kwa sababu tumeshaweka makubaliano. Ili tuendelee kumtafuta kwa bidii, lazima tutunze maagano, tutunze makubaliano yetu na Mungu. Tukitunza makubaliano yetu na Mungu, ndipo tutaendelea kumtafuta kwa bidii. Lakini tukishaepuka yale makubaliano yetu na Mungu, sio rahisi kumtafuta yeye. Inawezekana tukaja kwenye ibada kwa sababu ni ratiba za kuja kwenye ibada, lakini si kwa sababu tupo kwenye yale makubaliano na nani? Na Mungu. Sikiliza, ipo vile vile unaweza kuishi na kudumu katika imani, vile vile bidii katika amani, kutafuta amani, na vile vile tunaweza kuwa na bidii katika kumtumikia Bwana. Lakini twende tuangalie matokeo. Tokeo la kwanza, mtu yoyote ambaye anaonyesha bidii katika Bwana ataheshimiwa mbele za Mungu. Hebu tafakari asubuhi ya leo kuheshimiwa mbele za Mungu. Sikiliza, kuheshimiwa mbele za Mungu ni ile mtu anayeonyesha bidii, na Mungu akimuonyesha anaona kabisa huyu hana sababu yoyote katika kumtumikia. Na ndio maana anasema walipokuwa wanatafuta wale wanafunzi, mwanafunzi mwingine akaomba ruhusa, ngoja nikaaga, akamwambia waacha. Akamwambia mwingine ngoja nikashike baba, akamwambia waache wafu wazike wafu wenzao. Kwa hiyo lazima ataheshimiwa mbele za Mungu. Sikiliza, ukiona kutafuta kwa Mungu kwa bidii, hutumii nguvu kubwa sana. Yaani unatembea naye, yupo na wewe muda wote, na anakujibu yeye pale kwa wakati, kwa sababu upo naye. Hiyo utasoma Yohana 12 mstari wa 26, utaiona hiyo. Utaheshimiwa mbele za Mungu kama utaonyesha bidii kwake. Unakuwa rafiki wa Mungu. Sikiliza, ukiwa unamtafuta kwa bidii, kwa sababu bidii lazima umpende, na kama unampenda kwa moyo wako wote, akili yako yote, nguvu zako zote, ni lazima uwe rafiki. Maana huwezi kuwa rafiki na mtu ambaye hampendani. Rafiki yako ni yule mtu unayempenda, ni yule ambaye mnazungumza lugha moja. Lakini ukimtafuta Mungu kwa bidii, anakuwa rafiki yako. Unajua, mtu akiwa rafiki yako ni rahisi kwenda kwake kumwambia nina shida, na atakusikiliza, atakusikiliza kwa sababu wewe ni rafiki yake. Sikiliza, asubuhi ya leo, kama unatamani kuwa rafiki na Bwana, ni lazima tubadilike, tuangalie juhudi zetu za zamani. Kama ulikuwa unaimba kwaya, iko wapi huduma? Imeenda wapi? Kama wewe ulikuwa ni mtumishi, huduma umeweka wapi? Kile ulichokuwa unakifanya enzi hizo mbele za Mungu, mbona imebaki ni historia? Mbona imebaki unasema unajua zamani nilikuwa hivi? Asubuhi ya leo unatamani ile bidii ukairejeshe, ili Bwana awe rafiki yako. Akiwa rafiki yako, atakuwa muda wote unapotaka kuzungumza naye, yuko tayari kukusikiliza kwa sababu ni rafiki yako. Hiyo utasoma Yakobo 2:23, Yakobo 2:23 na Methali 8:17. Utatumiwa na Mungu ukiwa rafiki yake, ukimtafuta Mungu kwa bidii. Sikiliza, na ndio maana wale watu naona kwamba yaani Mungu awatumie kwa kiwango. Muda mwingi sana wako na Mungu, muda mwingi sana wako na Mungu, muda mwingi sana wako na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu, ukimtafuta kwa bidii, Mungu ni lazima akutumie. Hatutakwenda kutafuta miujiza. Tukitaka kanisa letu Mungu alitumie, viwete wapone, watu wafunguliwe, ni lazima tumtafute kwa bidii. Tukimtafuta kwa bidii, Mungu atakuwa karibu yetu, atafanya bila masharti. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo utasoma Zaburi 60:12, Zaburi 60:12. Atakuwa ni mtu wa amani. Ukiwa unamtafuta Mungu kwa bidii, utakuwa ni mtu wa amani na furaha siku zote. Utasoma Zaburi 119 mstari wa 165, utasoma Warumi 7:22. Zaburi 110, utasoma Zaburi ya 119 mstari wa 165, utasoma Warumi 8 mstari wa 22. Namba 5, unakuwa na heri za Yesu. Wapendwa, heri za Yesu zimeandikwa kitabu cha Mathayo sura ya 5, Kuanzia mstari wa kwanza, si ndio? Na katika heri hizo kwamba mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii anakuwa na heri za Yesu. Na heri tukiangalia tu moja tu inasema heri maskini wa nini? Wa roho. Maana hao watamuona nani? Mungu. Maskini wa roho ni nani? Maskini wa roho ni hali ya kujiona huwezi bila nani? Bila Mungu. Kwa hiyo mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii anakuwa na heri ya kujiona yeye ni maskini, hata kama akifanya mambo makubwa, hata kama atamiliki vitu vya namna gani, lakini yeye anajiona hawezi bila Mungu. Tegemeo lake linakuwa ni kwa Mungu. Hata siku moja yeye anakuwa ni mnyenyekevu, maana yeye ni rafiki wa Mungu muda wote. Hajawahi, anakuwa ni maskini wa roho, anatamani ashibishwe. Vile vile mtu mwenye heri maskini ni mtu ambaye roho yake kutamani maneno ya Mungu. Yeye hasemi Jumatano kuna nini. Ukiwa ni watatu anatamani kuja Jumatano kwenye ibada. Ikiwa ni Ijumaa anatamani, maana roho yake anatamani ishibishwe, maana yeye ni maskini wa nini? Wa roho. Kwa anakuwa anatamani roho yake ishibishwe muda wote, na anayetamani roho yake ishibishwe na maneno ya Mungu, huyu anatembea na Mungu, atakuwa rafiki wa Mungu na atakuwa anafanya yale ambayo Mungu anayataka. Hawapofuki na mafanikio. Watu ambao ni maskini wa roho hawapofuki na mafanikio hata siku moja. Anaendelea kuwa mnyenyekevu kwa sababu yeye anaona hawezi. Vile vile hawana kiburi, kujisikia na hawajitoshelezi wenyewe, maana wa maskini wa roho wanatamani kushibishwa, hawajitoshelezi wenyewe. Ya mwisho, Yesu huonekana kwao yeye mwenyewe. Sikiliza, mtu anayemtafuta kwa bidii, maombi yake huwa Yesu. Kwa sababu nimesema bidii kumpenda kwa Mungu ni lazima vitu vitatu viwepo: roho, moyo, akili na nini na nguvu. Mtu huyu ni rafiki wa Mungu. Unajua rafiki kama ni rafiki yako, ukimuomba hakutumii mjumbe, maana wewe ni rafiki yake, anakuja mwenyewe. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, mtu yoyote aliyemkaribia Bwana, aliyemtafuta kwa bidii, alimuona Yesu mwenyewe uso kwa uso. Hakutuma malaika, alikuja mwenyewe. Haleluya. Unajua kuna watu siku hizi, watu wanapenda, huwa wanapenda kuzungumza, watu wanapenda vitu vya Yesu kuliko Yesu mwenyewe. Yaani yuko tayari aje kanisani kwa sababu anataka kitu fulani. Tatizo ndio hilo linamleta. Lakini hajui ukimpata Yesu ndivyo umepata vitu vyote. Na anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sikiliza, wakati tunaenda kumalizia tutasoma Yohana 20. Tukamalizia na Yohana 20. Ni Yohana 20, huwa naipenda. Hao watu wanawapenda kwa sababu ni mfano mzuri. Ni mfano ambao tunaufahamu. Ni mfano mzuri sana ambao ndivyo tulivyo. Ni watu kanisani, ndivyo tulivyo. Ndio maana nasema unaweza kukuta watu wapo, yupo, lakini kumtafuta Mungu inategemeana upendo ni wa namna gani. Tutaanzia 20, Yohana Mtakatifu 20. Lakini kabla sija kwenda mbali, niwahi kusoma hii hadithi, nirudie tena. Yaani kumpenda Yesu, watu wanapenda vitu vya Yesu na tofauti wanavyopenda yeye. Niliwahi kuisoma hii hadithi. Alikuwepo tajiri mmoja sana. Wakati naizungumza naona unajifunza. Huyo tajiri alikuwa na hela nyingi katika hicho kitongoji. Ndio alikuwa ni tajiri mkubwa. Lakini alichelewa kupata mtoto. Alipochelewa kupata mtoto, akaja kupata mtoto katika uzee. Wakati ule mtoto yupo, siku moja yule mtoto akawa anacheza na watoto wenzie. Walipokuwa wanacheza wana watoto wenzie, yule mtoto alichukua karatasi. Alipochukua karatasi akachora chola, yani picha aliyoichora haijulikani ni kesho. Unajua mtoto akiwa anachora, yani akachora kama vikatuni, havijulikani ni vikatuni. Alipomaliza kuchora akawaambia wenzie, huyu niliyemchora ni baba yangu. Sikiliza, baba yake alipofika, amefika nyumbani, akaanza, alipofika yule mtoto alivyoenda kumpokea, alimpa ile karatasi, akamwambia, tazama baba, nimekuchora. Yule baba Kuwaza. Akasema ikiwa huyu mwanangu alikaa na watoto wenzie, anacheza na watoto wenzie, mimi sipo, halafu akanichora mimi, kichwani mwake ikaja picha yangu mimi, akasema baba, nimekuchora. Akasema hakika huyu mwanangu ananipenda, huyu mwanangu ananipenda, kama ameniwaza katikati ya watoto wenzie kwenye michezo amenikumbuka mimi. Yule baba alichokifanya, alitengeneza picha, ile picha alitengeneza frame, akasema katika mali zangu zote zilizoko hapa, mali ninayopenda ni hii picha ambayo mwanangu amenichora, maana ameonyesha upendo mkuu. Wakati ulipofika, kila alikokuwa akitoka asubuhi, aliangalia ile picha aliyochorwa na mwanaye. Alikuwa anasikia upendo wa mwanaye. Nakumbuka mwanaye alimpata, muda umeenda, siku hazikupita, mke wake alifariki. Alipofariki mke wake, hakikupita siku na yule mtoto aliyekuwa anampenda alifariki, akabaki na faraja ya picha tu. Alipokuwa akitoka anaiangalia ile picha, lakini akamuita wakili, akasema mimi sina mtu wa kulisi mali, sina ndugu, sina ndugu. Lakini anasema katika jamii yangu hii ninayoishi, ninataka kujua mtu aliyekuwa ananipenda mimi, sio aliyekuwa anapenda mali zangu mimi. Siku nikifa, akamwambia wakili, siku nikifa hiyo mnada ufanyike, biashara zangu zote ziuzwe, lakini kabla ya mnada ni lazima picha yangu iuzwe. Hii picha ambayo mwanangu alinichora, haijalishi ni mistari, haijalishi akionekani kitu, lakini nataka ndiyo iwe ya kwanza kuuzwa. Bila hii kuuzwa hakuna mnada, maana hao watu watakuwa wanaonyesha walikuwa wanapenda fedha zangu, walikuwa hawanipendi mimi. Ukawaeleze katika mali zangu zote, hii ndiyo nilikuwa napenda. Sikiliza nikwambie, Mungu alimchukua, alivyomchukua matangazo yakaanza kupita mtaani, wakasema msiba upo, na baada ya msiba tutafanya na mnada wa mali zake zote, maana hakuna mlisi. Sikiliza nikwambie, ule wakati ulipofika, watu wapo, matajiri wenzake wameenda, wamekuja msibani, watu wanawaza VX ile, watu wanawaza gofa lile, watu wanawaza majumba yale, wanaona ibada za mazishi haziishi, maana kilichowaleta ni kwa sababu ya mnada. Watu wamekuja na fedha kwenye magari, wamekuja na fedha kwenye magari, wengine wanawaza nyumba hii aliyokuwa anaishi wanunue. Watu wameshajipangia. Ukafika wakati wa mnada. Ulipofika wakati wa mnada, ikaanza kunadiwa. Wakili akasema marehemu katika vitu alivyokuwa anavipenda ni hii picha, na aliniambia kabla ya mnada lazima picha hii iuzwe. Sikiliza, watu walivyoiangalia ile picha haieleweki, maana mtoto alichorachora, haieleweki. Bora hata ingekuwa ni picha yake mtu angechukua apeleke nyumbani, lakini marehemu alishasema atakayenunua ile picha ndiye atakuwa anaonyesha kwamba alimpenda, ila hakupenda mali zake alizokuwa nazo. Sikiliza, ulipotea muda, amesema wakili, picha ilishindwa kununuliwa, maana wote walikuwa wanataka majumba na magorofa. Lakini pale kwenye ile halaiki kulikuwa na mtoto ambaye wakati marehemu yule anachora picha, kuna mtoto naye alikuwepo. Yule mtoto alipoiangalia ile picha akakumbuka hii picha alichora marehemu. Yule mtoto akasema, huyu marehemu alikuwa rafiki yangu, nitaenda kwa baba yangu nimwambie, baba, naomba fedha kidogo niweze kununua hii picha, maana alichora marehemu wakati tunacheza. Yule mtoto alienda kwa baba yake akaomba fedha, fedha kidogo sana. Baba yake alimpa. Alipompa, wakili alipouliza, yule mtoto alinyosha mkono akasema, mimi ninachukua. Kwa shilingi ngapi? Akasema kwa shilingi hii. Alipochukua akaichukua. Sikiliza, akamwambia wakili, marehemu alisema atakaye mkuu amenunua hii picha ndiye atakuwa ameonyesha upendo kwake, na alisema tayari na mnada utafungwa na ndiye atakabidhiwa mali zote. Yule mtoto akakabidhiwa mali zote. Wale waliokuja na fedha kwenye magari, waliokuwa wanasubiri VX Wameinamisha vichwa. Waliokuja na mabilioni wameshindwa na kutoa 1,000 kwa kudhihirisha upendo tu. Lakini ni kwa sababu gani? Walimpenda yule tajiri, walipenda vitu vya tajiri, lakini tajiri wenyewe hawakumpenda. Kama walimpenda, ilishindikana nini kuchukua tu ile picha ni mradi ngoja hata nichukue niitupe, lakini akilini mwao. Ndivyo ilivyo kanisa la sasa, linapenda vitu vya Yesu, lakini Yesu mwenyewe hamna. Anakuja kanisani kwa sababu ya matatizo yake. Mchana wa asubuhi ya leo nakwambia, hebu anza kumtafuta Mungu kwa bidii, anza kumtafuta Mungu kwa bidii. Hebu tusome hiyo twende tukamalize. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kungali giza, bado akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Sikia, Maria Magdalena akaenda kaburini asubuhi. Sikiliza, huyu Yesu alikuwa na wanafunzi aliotembea nao miaka na miaka, na alikuwa alishawaambia na wanajua siku ya tatu atafufuka. Lakini katika wale wanafunzi aliotembea nao hakuna hata mmoja alisema leo ni siku ya tatu, ngoja tukamwangalie kama amefufuka. Hakuna hata mmoja aliyesema. Lakini huyu mama yeye asubuhi akaenda alfajiri, akakuta jiwe limevingirishwa, akaanza kulia, Yesu amemuweka wapi? Sikiliza, aliporudi akakuta wanafunzi wawili. Hawa wanafunzi wawili naozungumza walikuwa ni best student, wale wanafunzi bora wa Yesu ndio ninaowazungumza. Huyu wa kwanza anasema, basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wameondoa Bwana kaburini, wala hatujui alikomweka. Sikiliza, alikuwa ni yule mwanafunzi Petro, Simoni Petro, unajua historia yake kwa Yesu. Halafu alikuwepo mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alivyompenda kama vile anavyokupenda wewe. Anasema alikuwepo mwanafunzi mwingine aliyempenda, na huyo mwanafunzi sio mwingine ni Yohana. Maana Yohana kila kokote alikoandikwa, alipoandika kwenye kitabu chake hajajitaja yeye, amesema mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Huyo mwanafunzi aliyempenda alikuwa ni Yohana. Sikiliza, wakaanza safari sasa ya kwenda kaburini. Hii safari inafanana na sisi tunapokuja kwenye ibada. Hii safari inafanana na sisi tunapomtafuta Mungu. Hii safari ya watu inafanana na sisi namna gani tunapokuja kwenye ibada, namna gani tunapokwenda na Yesu. Huyu Yesu anatupenda sisi, tuna level gani? Sikiliza, akaenda mwanafunzi wa kwanza, akaenda mwanafunzi wa kwanza, wakaenda mbio wote wawili na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa kwanza kufika kaburini, akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Sikiliza, huyu mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, yeye alikimbia mbio akawahi kaburini. Kazi alipofika kaburini hakuwa na lingine, hakujua lililopeleka kaburini, na kwa sababu hakujua, yupo kama Wakristo kila siku wapo, hawajui wanamtafuta nani. Ijapo Biblia imesema Yesu alimpenda, lakini alipofika kaburini, yeye alichokifanya hakuingia kaburini, alichungulia kaburini. Alipochungulia kaburini, sikiliza, aliviona vitambaa, aliviona sanda. Ndio maana watu wengine wapo makanisani muda wote wa wokovu wao wanaona matatizo yao. Wanapomchungulia Yesu wanaona matatizo yao, hawamuoni Yesu mwenyewe, wala hawaoni wanajibiwa, wanaona matatizo yao. Ukisoma chini unamwona Petro, naye Petro akakimbia. Alipofika Petro, yeye hakuchungulia. Petro aliingia, akaingia. Alipofika kaburini, aliingia kaburini, na yeye alichokiona, yeye hakujua moyoni mwake kwamba naenda kumtafuta Yesu aliyemwambia siku ya tatu atafufuka. Yeye hakujua ameenda kuangalia nini, na yeye alipofika, alifika akachungulia, akaviangalia.
Ndani ya kaburi. Sikiliza, na yule mwanafunzi wa kwanza alirudi tena akachungulia, halafu Biblia ikasema akaamini. Kumbe mara ya kwanza alipochungulia hakuamini. Sikiliza nikwambie, wapo kanisani kwa viwango vyao vile vile vidogo ambavyo hawaoni, lakini ni msaada kwa wengine. Kuna watu, nafasi yako ya kanisani usidharau. Unaweza kuwa Petro, hujafikia kwenye viwango, lakini kuna watu wakikuangalia wewe wanatiwa nguvu, wanatamani wawe kama wewe, wanatamani wasogee kama wewe. Maana yule mwanafunzi mwingine alirudi akaona Petro ameshuka, akaangalia akaamini. Wapo washirika wanakuangalia wewe, wanakuangalia wewe ili waamini, ili waamini huyu Yesu tunayemhubiri ni Yesu wa namna gani, ili waamini huyu Yesu tunayemhubiri ni Yesu wa namna gani. Lakini naye Petro hakuishia hapo, na yeye aliona vitambaa, bado hakuona vile viwango ambavyo vilimpeleka kaburini. Wakati nasoma hii ya mwisho, naomba please team tusimame, na nitaomba kanisa tutasimama. Wakati namaliza kusoma, tutaimba beti kadhaa za wimbo namba 50 wokovu, na wakati utakuwa tafakari ni kwa namna gani. Tumwangalie Mariamu, tumuone Mariamu. Natamani asubuhi ya leo watu wanaosema natamani kuwa kama Mariamu, natamani niwe kama Mariamu, natamani juhudi yangu iwe kama Mariamu, natamani nianze upya kama Mariamu. Sikiliza, Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje analia. Sikiliza, yeye alipofika kaburini kwanza alikuwa analia. Wengine walikuja hawana connection yoyote na Mungu, hawana connection na ile kaburi. Sikiliza, Mariamu yu amesimama nje ya kaburi analia, analia. Sikiliza, basi akilia hivyo aliinama kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani mwake, mwingine miguuni mwake alipolazwa mwili wake Yesu. Sikiliza, Mariamu yeye kwa sababu alikuwa anajua, alitumiwa malaika. Sikiliza tofauti ya watu hao watatu. Mmoja alichungulia aliona vitambaa, mwingine alikuja aliingia aliona vitambaa, lakini Mariamu alipochungulia aliona malaika, aliona malaika. Wengine hawakutumiwa malaika, yeye leo ikawa ni malaika, lakini Mariamu yeye bado anasisitiza, mimi sijaja kuona malaika hapa, mimi sijaja kuona malaika hapa. Sikiliza, akiwa anaendelea Mariamu, nao wakamwambia, mama unalilia nini? Bado baada ya kuona malaika yeye hakuridhika, maana moyo wake, akili yake, roho yake yote ilikuwa lazima muone Yesu. Alikuwa anataka kumwona Yesu, alikuwa anataka kumwona Yesu. Hebu naomba tusimame, naomba kanisa tusimame na tuendelee kutafakari. Wakati bado amesimama analia, ijapokuwa ametumiwa malaika, aliendelea kulia. Biblia inasema akamwambia unalia, na akamwambia kwa sababu ameondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, amesimama asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, mama unalia nini? Bado analia. Yesu akaiahirisha safari, anakuja kuona, amemtumia malaika, bado mama hajaridhika na malaika. Mchana wa leo nataka tukue viwango, kama ni vya kuona vitambaa, kama ni vya kuona matatizo yetu, twende kwenye viwango. Hata kama sijaona Yesu kushuka, bali nifikie viwango hata vya kumuona malaika. Mariamu alipomuona malaika, sikiliza, Yesu aliahirisha safari, akasema usinishike, maana bado sijaenda kwa Baba. Nakwambia mchana wa leo, Yesu aliahirisha safari ya kwenda kwa Baba, hajaonekane kwa Mariamu. Na asubuhi ya leo ninakwambia, ukilia kwa moyo wako wote, ataahirisha safari zake, atakuja kwako. Twende kumwabudu kuimba wimbo huu. Na wakati tunaimba, wale wanaotamani kuwa kama Mariamu, wanaosema natamani kuanza upya, natamani nimuone Yesu katika maisha yangu. Unatamani unakotembea umuone yeye mwenyewe, ukatembee naye,
Mizigo ya
Kama utakuwepo utasogea, maana Bwana ajua,
achukua nyakati zote,
Bwana ajua. Oh,
sitasumbuka, sitasumbuka, kwani
hautasumbuka kwa sababu yupo, kwa sababu yupo. Hautasumbuka kwa sababu yupo.
ananitunza
Asubuhi ya leo tamani kuanza upya ulipoanza.
mizigo
Haijalishi jana ikoje, haijalishi ni ya namna gani, lakini anatamani Yesu.
hitaji zote
Oh,
sitosumbuka,
hautasumbuka,
kwani Mungu
hautasumbuka, hautasumbuka.
ni baba yangu kabisa,
Haleluya.
hawezi
Hawezi kukusahau kwa sababu ni rafiki yako.
kunisahau
Mchana wa leo tamani.
ingawa haonekani, sitasumbuka,
Oh, haleluya.
kwani Mungu
Haleluya.
hawezi kunisahau,
Hatasumbuka. Hatasumbuka, hatasumbuka, hatasumbuka,
ingawa saikaria masokariama, siku nyingine, siku nyingine sitaona leo.
hatasumbuka. Oh,
Mbingu zikifunguka tunamwamini Bwana.
oh, oh, oh.
Hitaji zote ninazo.
Kama upo sogea hapo, watumishi wa kuombe. Mchana wa leo Bwana anatamani kuonekana kwako.
Haleluya.
Usikae, ni muda Bwana anatamani kurekebisha. Ni muda Bwana anatamani urekebishe.
Sayo shenderero bosekeriama yako maini sekeria taisoi nomosayo.
Ni muda Bwana anatamani uanze upya. Ni muda Bwana anatamani uanze upya. Ni muda Bwana anatamani uanze upya. Wewe ni Mungu unayefanya. Wewe ni Mungu unayetenda.
Ni wakati wa kumwona Yesu penyewe, sio wakati wa kuishiwa kuona vitambaa, sio wakati wa kuona jiwe limeviringishwa. Ni wakati wa kumwona Yesu. Anasema wamtafutao kwa bidii watamwona, wamtafutao kwa bidii watamwona, wamtafutao kwa bidii asubuhi ya leo watamwona Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe anataka kujidhihirisha kwa kumwambia Yesu, nataka kukuona. Yesu Kristo, nataka kukuona Yesu mzima mzima, nataka kuona ukigusa maisha yangu. Nimechoka kusikia habari zako, leo ninataka kukuona juu ya hitaji langu, nataka Rikaramandarabosakatara, rikatarabosakata, rikarabasakatara, rakataraboseketere, raboseketerebosaka, katika jina la Yesu.
Haleluya Jehova, haleluya Yesu, haleluya Baba, haleluya Baba, haleluya Jehova, haleluya Baba, haleluya Baba, haleluya Baba, haleluya,
Yesu Kristo, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, unalithibitisha neno lako Bwana, unaonekana, unaonekana kwa watu wako saa hii. Kila siku ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa ni mwaminifu Bwana. Ndiyo Bwana, Ninasema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Inua tu mikono yako, mwambie Yesu asante. Roho Mtakatifu, thibitisha neno hili. Roho Mtakatifu, thibitisha neno hili kwa maisha ya watu. Utukufu na heshima ni vyako. Mtumishi wako amenyamaza. Roho Mtakatifu, endelea kusema na maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakutukuza, Bwana tunakubariki katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, mshangilie Yesu kwa makofi.